Kutoka katika Mahakama Kuu ya Tanzania Kanda ya Dar es Salaam leo Novemba 28 mwaka 2018, jaji apiga simu mahakamani rufaa ya Mbowe. Jaji wa Mahakama Kuu ya Tanzania Sam Rumanyika amelazimika kupiga simu akiwa ndani ya chumba cha mahakama na kuzungumza na karani wa Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu wakati wa rufaa ya mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe na mbunge wa Tarime Mjini Esther Matiko. Jaji Rumanyika amefanya uamuzi huo baada ya wakili wa Mbowe na Matiko Peter Kibatala kudai kuwa nyaraka za uamuzi wa kesi ya warufani hao kutokea mahakamani Kisutu hazionekani. Baada ya kueleza hayo, Jaji Rumanyika aliomba apewe namba za karani wa Kisutu ili aweze kumpigia simu akiwa ndani ya chumba cha mahakama. Jaji Rumanyika alimpigia simu karani huyo na kuweka loudspeaker ambapo alijitambulisha kwa yeye anaitwa Rumanyika, yuko Mahakama Kuu na anaulizia kwa nini nyaraka za uamuzi wa mwenendo wa kesi ya Mbowe na wenzake hazijakamilika. Karani huyo alijibu kuwa ni kweli anaifahamu kesi hiyo na nyaraka nyingine zinaendelea kuchapwa, hivyo hazijakamilika. Jaji Rumanyika alimtaka karani huyo kuhakikisha hadi ifikapo saa 7 mchana wa leo awe ameziwasilisha nyaraka hizo hata kama hazijachapwa ili ziweze kupitiwa na pande zote baina ya wanarufani na upande wa mashtaka. Awali wakili wa mashtaka Faraja Nchimbi aliomba mahakama iahirishe kesi hiyo hadi Ijumaa ili wapate muda kupitia nyaraka hizo, ambapo wakili Kibatala alipinga na kutaka iahirishwe hadi saa 10 jioni ya leo. Kutokana na mvutano huo, Jaji Rumanyika ameahirisha kesi hiyo hadi kesho saa 2 asubuhi. Katika kesi ya msingi iliyopo mahakama ya Kisutu, Mbowe na wenzake wanakabiliwa na mashtaka 13 ikiwemo kula njama, kufanya mkusanyiko wenye ghasia, kuhamasisha hisia za chuki, kushawishi hali ya kutoridhika, uchochezi na kushawishi utendaji wa kosa la jinai kati ya Februari mosi na 16 mwaka 2018 Dar es Salaam.